Asubuhi wote vijana, mambo? Yupo mzee, shikamoo. Kwa wilaya ya Kaskazini, yeye afisa utamaduni, afisa hesabu na mapato Baraza la Sanaa, lakini pia afisa wa utamaduni wa wilaya ya Kaskazini, kakaangu pia Bwana Musa Abdalla maarufu Fujo, ndugu yetu mwenzetu Mshindo anatufanya tusikike, lakini pia harakati hizi zionekane na wawekezaji ama watumishi katika maeneo ya sanaa na burudani mbalimbali.
Ah, watu shauri yote. Hapo
Jamani, tumeitana leo tukumbushane katika majukumu yetu. Kwa hiyo katika ukumbusho mimi nimekuja na matatu tu, wenzangu watakuja kuchopea chopea na baadaye kuna heshima ya mkuu wa wilaya, ndio mwenye wilaya yake atasema. Ya kwanza kuliko yote ni huu utaratibu wetu wa kawaida wa burudani na starehe katika maeneo yetu. Lakini hatutumii neno starehe, sasa tunatumia neno sanaa na burudani. Ndani ya sanaa na burudani ndio inapatikana hiyo starehe. Hizi starehe ziko nyingi, nyingine wala sio zetu. Na wakati mwingine tunalalamikiwa sisi. Mnaona sasa kuna starehe pale, starehe hivi, hizo sio zetu. Sisi vile watu wanapocheza, wanapopiga sauti zile zile ndo zetu sisi. Ziko starehe nyingine huko kadha wa kadha. Tena katika maeneo yenu mnazifanya nyinyi kwa ajili ya wateja wenu, lakini nyingine hazihusiani na sheria ile. Labda mkuu wa wilaya anaweza pia anaingia ingia huko kwenye sheria yake ile. Sasa utaratibu jamani haujabadilika. Tunasema tuje pia kukumbushana. Bado hatujawa na sheria mpya, hatujawa na kanuni mpya, viongozi tu. Ambao viongozi wangu hawa chonde chonde msiwaangushe. Sisi tunajua kwamba nyinyi ni wawekezaji, na ndio maana Hassan kumwambia waite wawekezaji wa mahoteli na maeneo ya burudani. Lakini pia tukajua kwamba nyinyi, tunatambua nyinyi ni wadau wetu wa karibu. Mtake msitake, kwa kweli sisi tuna wajibu wa kufanya kazi na nyinyi. Hata mkuu wa wilaya hapa alinong'oneza neno moja sasa hivi, kuonesha kwamba jinsi gani nyinyi ni watu muhimu sana. Binafsi mimi hata mrajisi yule nimeshakaa naye, tunachukizwa sana kumzuia mtu kufanya shughuli za sanaa na burudani. Mkuu wa wilaya hatamani kuona kwamba kuna maeneo yamezuiliwa, wananchi hawaendi kwa sababu yamezuiliwa, lakini mikono yenu inatusababishia sisi na tutumie mikono yetu, jambo ambalo si hatupendi. Ila maji yakivuka unga, maji yakizidi unga, kutakuwa kuna uharibifu, huo ugali hautapatikana, si ndio? Kutakuwa kuna athari nyingi. Ndio tupo katika kuzuia. Kwa hiyo kwa mfano tunapotoa maelekezo, hem, jitahidini sana muyatii. Mojawapo mahudhurio kama haya leo. Lakini mbili, tunapoamua kufanya hizi shughuli za sanaa na burudani, tufuate basi ile miongozo, ili usije ukamuibua mkuu wa wilaya ndani ya wilaya yake. Kuna mmoja mwekezaji mmoja alikuja kutoka kusini jana, mmenizuilia. Nikamwambia naam, unamkera sana mwekezaji mwenzio, hana raha. Anaondoka mwekezaji mwenzio, anakwenda kwa mkuu wa wilaya, anakwenda kwa mkuu wa mkoa. Hawa wote mkuu wa wilaya, mkuu wa mkoa wanahoji, kwani kuna kibali cha burudani katoa nani? Juma. Juma kwa hiyo ndo masula sasa. Mkuu wa wilaya, mkuu wa mkoa wanamshangaa Juma, kwa nini huyu anakera, anamkera jirani, wewe Juma bado mkono wako uko tu pale. Juma, tusaidie hii kazi, mimi mkuu wa wilaya siwezi kuwa na hii shida huku, mimi mkuu wa mkoa siwezi kuwa na hii shida. Kwa hiyo ni maamuzi tu, na kwa sababu mimi niko na wewe mara nyingi, lakini mkuu wa wilaya kila wakati yuko na wananchi, mkuu wa mkoa kila wakati yuko na wananchi, wanakaa hawa mpaka saa 8 9 usiku na wananchi. Anaumwa, anahitaji maji, wana maradhi, wana nini, wana nini, wapo kwa.
Likiguswa jambo letu tu, watu wa mziki hawa kwa sababu yuko na nani? Wakiibuka hawa jamani, hatari sana. Mtakuja kutuona sisi, kumbe nyinyi kuna watu pembezoni mwenu mmewaibua pata hiyo nguvu. Kwa hiyo mziki mwisho saa 6. Tukasema tukumbushane hivi. Mheshimiwa Rais huyu hadharani alizungumza, kama unataka kufanya zaidi ya muda huo, ili tu kwamba una washabiki wengi, unataka kufanya sana, tengeza tu eneo ambalo sauti haitatoka nje. Sauti itapokuwa haitoki nje, maana yake majirani na wengine wala hawajui hapo kama kuna mziki. Nataka niwafafanulie kwa makini sana, na kwa sababu na nyinyi mnakuwa mnajenga hoja. Wateja wanakuja saa 5, sijui kitu gani kitu gani. Nataka niwafahamisheni vizuri sana leo mbele ya mkuu wa wilaya. Wakati inatungwa ile sheria na kanuni zake, ilionekana wazi kwamba kwanza jiografia yetu, population yetu ya Zanzibar ina mchanganyiko wa kiimani. Wapo hapo Waislamu, wapo hapo Wakristo. Lakini ikaonekana kipopulation Waislamu Zanzibar ni wengi zaidi kwa kila shehia. Na katika imani ikishafika usiku ule unazungumzwa vingine. Ni muda mzuri wa maombi, ni muda mzuri wa utulivu, wa kufanya toba. Sasa inawezekana watu kuanzia saa 1, 2, 3, 4, 5 bado wanasubiri watu wa burudani mtulie, ili mtu saa 7 amke aanze na rakaa 2 za kumrejea Mungu kwa kumwomba shida yake, ama kumstaghafiru Mungu, ama lolote ambalo anataka kumwambia Mungu. Na wakati mwingine dua hizi zinakuteni nyie, hii baa mimi sitaki, nitampiga rakaa 2 usiku. Naona mambo hayaendi kwenye baa zenu au kwenye biashara zenu. Watu wameomba Mungu, watu wanataka kuomba, wanahitaji utulivu. Serikali hii ikaona huu mziki kama haukudhibitiwa, kwamba tukapisha mambo mengine ndani ya usiku huo, itakuwa ni shida. Lakini bado usiku ule wanaweza wakautumia na burudani, basi wadhibiti, ili wale ambao wanaamua kufanya ibada na mambo mengine ya usiku wasighudhike, waendelee na wao. Ndio ikaja ile sound proof. Lakini kingine, kuna wagonjwa. Lakini nyinyi sasa kwenye ukanda huu wa Nungwi, Kiwengwa, Pwani Mchangani, Paje, Makunduchi, Kizimkazi yake, kati hapo Uroa, Pongwe, kanda utalii, na ili mlione ni kanda hizi zenye biashara kama yenu. Tofauti ni kwamba wao wanaleta wageni kutoka nje, nyinyi wateja wenu wengi ni raia, ni wachache sana ambao mnapata wageni. Hatutaki kuona biashara ya mziki inaenda kuathiri biashara mama ama baba ya utalii wa nchi. Tunataka biashara ya mziki iwe chachu ya kukuza utalii wetu. Ukitaka ustake, hakuna asiyetegemea utalii katika nchi hii. Na ndio maana wazi, ili kwa kutaka kufahamu hili, hekima ikapita kwetu, tuwaite wenye mabaa hapa leo, tuwaite kina Ali wale wa Neptune wawepo hapa, wale wenye mahoteli, ili watu wa hoteli wakiongea ile maumivu wanaopata, nyie watu wa mabaa msikie. Isiwe ni vinywa vyetu kuona kwamba kwa sababu labda utalii unachangia sana ndio maana sisi tunadharauliwa. Hamna. Leo wageni wanatoka nje ya nchi, na kipindi kama hichi hapa ndo season kuja kuleta dola katika nchi yetu. Tununue madawa, tumsaidie Mheshimiwa Rais kupitia fedha zile za kigeni kujenga mabarabara pale Amani. Mmeona ni fedha hizi, tunakwenda kwenye flyover sasa, ndo target ya Mheshimiwa Rais. Mahospitali yale yameshajengwa, yanahitaji kuendeshwa. Mabarabara haya nasikia anataka kuja mpaka Nungwi kule tayari, Kule Makunduchi inatakiwa ianze kule, si kwa sababu ya watalii tu, kwa sababu ya sisi wananchi.
Nungwi tayari kote.
Tunapokwenda katika biashara zetu na maisha, tujisikie tupo katika nchi yetu. Ndio target ya serikali hii. Tunamkosesha raha Mheshimiwa Rais katika kuyafikia aliyoyakusudia kwa ajili ya wananchi wetu sisi. Na wananchi tusijione sisi tu hapa leo. Hapa hakuna ambaye hana watoto. Watoto ambao wanatakiwa kwenda shule ili waje kuwa viongozi wa baadaye. Lakini nani atamsomesha na katika mazingira gani? Sasa ni sisi kuonesha kwamba tuna mchango katika kuongezea serikali mapato. Miziki hii kama hatukuisimamia inaenda kuathiri kwa kiasi kikubwa mapato ambayo sisi labda tunaweza kusema na sisi tunachangia, na sisi tunachangia, ni sahihi, lakini kwa upande mwingine tunaathiri. Ndo hapa ambapo tukasema tuitane, tuelekezane haya.
Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Mshindo TV.